Nasikia Jembe uliagia Instagram. Uliaga Instagram, mtoto asubuhi anaamka unakutana na thank you.
Ya, mimi ukisipo niheshimu na agia Instagram. Lakini nikwambie tu kwamba hakuna mtu ambaye anaheshimu kazi kama mimi. Wale hawataki kusoma tuition na mnarudi mchana mwafundishe, wanataka kwenda kuvuna pamba. Hawataki kusoma. Kwa hiyo unatandika, ukitandika unaambiwa huyo bibi yake huko kijijini ni balaa na nini na nini. Kwa hiyo unasema no. Na rafiki yangu mmoja naye siku hizi si bado yuko wapi, aliajiriwa kule kipindi hiko. Tukawa tunaishi, unajua mkiwa walimu kule mnapewa nyumba, kuna nyumba tulikuwa tunapewa kule mnakaa pamoja. Jamaa usiku mmoja hivi, na kesi ile ilikuwa kama ya kwangu sababu mimi ndo nilitandika. Mimi nilitandika mtoto siku ya zamu yangu. Mimi ni ujue mimi mtata sana. Kwa hiyo siku ya zamu yangu watoto wanajua nilikuwa natandika sana.
Ndio.
Kwa hiyo niamka asubuhi nikatandika watoto waliochelewa kuja shule pale. Na baadaye mtoto mmoja kama aliumia mkono, fimbo ilipita kwenye mkono. Baadaye bibi yake akaja mchana pale, anaongea Kisukuma na yule jamaa ni Msukuma, anakifahamu. Kwa kama akamjibujibu yule binti, hawakuwa wanaelewana vizuri. Kwa hiyo yule bibi alivyotoka na mjukuu wake, si alijua yule ndo katandika. But mimi nilikuwa nawaona wanavovutana vutana pale, walimu wamekaa, lakini jamaa kama alichukua ile kesi. Usiku bwana jamaa amka asubuhi pale saa 11 ananiita, naenda chumbani kwake nakuta kalala chini. Yani alilala, ushalala kitandani unaamka asubuhi.
Umelala chini.
Umewekewa neti chini. Unaona, alafu kama kanyolewa nywele ajui kanyolewa nyolewa, yani mnyoo fulani hivi wa kijinga kijinga hivi. Kwa nikasema sasa mimi ndo nilitandika, mbaya kutandika kanyolewa mimi. Nikamwongea na Tatena, nikamwambia nakuja Dodoma. Kesho njoo utafika sehemu fulani na nini na nini, unakuja kesho kutwa, na nikaondoka mimi. I remember. Kachukua jiko langu pale la gesi, mimi nikachapa mwendo kabisa, sikutaka, nikamwaga sister yangu, nikamwambia mimi naondoka. Kweli vitu vyangu mtaniwekea, mtunzieni, naenda kuanza kazi. Ndio nikaandika email kwamba mimi nimeshaondoka na asante Jembe. Kwenye email nilimwandikia Freddy, nikaenda Instagram. Kwa yeye Jembe ndo alikuja kuonea Instagram. Na yeye alini block nadhani, of course ni mambo ya kawaida, lakini sina tatizo naye kwa sababu Jembe sasa FM, Jembe FM ndo ilinitoa mimi, wale A wakanijua na ndo nikaenda AFM 2018.
Mpaka leo. Umetoka Jembe ukaenda AFM, bila shaka Times na sehemu nyingine. Tukisema tuanze kuzungumza sehemu zote ambazo umepita, tutatumia muda mwingi kwa sababu kote huko pia umeacha alama kubwa zaidi. Katika maeneo yote ambayo umepita mpaka unafikia leo hii Crown, sehemu gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwako
Sehemu ambayo ilikuwa ngumu kwangu ni Times. Yes, sehemu ambayo AFM was the best.
baada ya kutoka AFM?
Unajua mimi AFM nimefanya kazi kwa almost 3 years ya mafanikio, na AFM ndio redio yangu ya kwanza kupata mkataba. Yes, kwa hiyo nilipopewa mkataba nilikuwa na enjoy na hela ilikuwa sio mbaya kwa wakati ule.
Ndio.
Nikawa na enjoy na hawakuwa wananisumbua sana, na nilifanya vitu vingi kwa ukubwa sana kwa sababu tulifanya kipindi kinaitwa Sport Junction, ndo nilimchukua mtu anaitwa Chris Kakwaya, akaja, tulikuwa tumefahamiana WhatsApp, nikamwambia njoo mzee tupige huu mzigo.
Kwa uhuru.
Nikamchukua binti mmoja anaitwa Mina, wote leo sasa hivi wako jambo kule.
Ndio.
Na we baadaye ulikuja pale, hilo nalo usisahau kusema, nilikuchukua kabisa kutoka chuoni pale, umekuja hata uelewi chochote, na ilikuwa nzuri.
Ndio.
Na Jembe na AFM nao hata kuondoka kwangu, unajua watu wengi najua hilo swali utaliuliza la mimi kutoka kwenye media. Kwa hiyo hata ukiangalia mimi AFM nimefanya kazi na mkataba ulivyoisha, umekaribia kuisha, uone ninavyoheshimu mimi kazi, nikaandika barua kwamba muda fulani mkataba wangu unaisha, niko tayari kwa mazungumzo na chochote kikiongezeka I'm ready. Lakini Times, aliyesababisha mimi nikaja Times ni Wilfred Kidao na Wallace Karia. Wale ndio viongozi ambao walimuita mkurugenzi pale wa Times tukiwa Ngurudoto Hotel pale Arusha, akamwambia unafahamu huyu?
Ndio.
Akamwambia huyu simfahamu, huyu anaitwa Juma Ayo. Huyu Juma Ayo huyu jamaa namuona sana, nina shida aje ni wakanishauri akina Kidao, njoo fanye naye kazi, huyu ni mtu wetu, yuko kwenye paneli yetu, sisi kaka zako tupo. Bei yake ikawa nzuri, na mimi alituma kabisa CEO wa Times kuja kunishawishi Dodoma, watanipa nyumba, watanilipa kiasi hichi, and we agreed each other. Na nilivyoondoka kule niliaga vizuri. Wewe ulikuwa upo wakati mimi nakuacha pale, niliaga vizuri, niliandika barua ipo mpaka leo.
Ndio.
AFM pengine nao hawakuona. Unajua ukiwa unafanya kazi sehemu watu wanaweza sione umuhimu wako. Kwa hiyo hawakutaka pengine ku extend contract yangu Ama wakuniita tena tuzungumze.
Ila ukishaondoka.
Walichukulia mimi nilivyosema mwisho wa mwezi mkataba wangu unaisha, labda watu wengine wanafikiri unatikisa tu, lakini huku nimeshafanya mazungumzo ya kuja kufanya huku. Na AFM sikuwa nadai chochote, walikuwa wananilipa kwa wakati. Kwa nilichokuja huku ni wale wazee wangu walinishawishi, lakini pia hela iliongezeka kutoka nilichokuwa napata A ikaongezeka.
Kaongezeka zaidi.
Tuko kwa ajili ya maslahi, nikwambie. Kwa hiyo nilikuja nikamchukua yule binti anaitwa Mina, na yeye alikuwa anafanya CFM, nikamwambia acha kazi njoo tufanye, tukakubaliana.
Mina, ndio.
Tukaja mwaka 2021, nikaanza pale kazi mwezi wa tano.
Mhm.
Wa tano tukapiga, ilikuwa inaitwa Sports Scoreboard, kipindi kilikuwa kinafanyika saa 10. It was very amazing. Nakuta vijana wako pale, nilipokelewa na kina Sogi na nikakuta vijana wako pale ambao wana moto. Nikaongeza pale timu, Mbwiga akaja pale, tukawa tunacheza studio, tunafanyaje. Na mimi miezi mitatu niko Dar es Salaam. Mimi nikwambie Teddy, mpaka hapa nilipo hakuna mtu aliyekuwa ananishika mimi mkono. Yaani hakuna mtu ambaye anakushika mkono mimi mpaka leo, kwamba mimi kwamba kuna mtu namwangalia kwamba hapa nikizingua kuna mtu yupo atanitetea. No, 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 no.
Ilikuwa ni wewe na wewe.
Mimi na Mungu wangu na uwezo wangu. Na siwezi kusema kwamba kuna watu hawajanisaidia humo kwenye hiyo safari.
Mm.
Wapo, lakini ni kwa mapenzi ya Mungu. Na sikuwa naangusha hata hao wachache wanaonisaidia kwa sababu naamini kwenye uwezo wangu.
Ndio.
Kwa hiyo usipolipa 3 months, nina ndugu, ninatakiwa nihudumie watu.
Mm.
Okay, nilipata nyumba na nini. Nilipata pia kazi nyingine ya DTB Football Club kwa afisa habari.
Mm.
Kwa unaona DTB waliniruhusu niendelee kufanya kazi pia kule.
Mm.
Kwa Mungu saidia kwamba sikuweza kupata malipo huku, lakini Mungu alifungua njia nyingine.
Njia nyingine ndio.
Kwa hata wakati ule naandika barua ya kuresign kwa sababu ya kutolipwa 3 month mwezi ule wa 12 naelekea Januari, najua kabisa hata nikiresign hapa nabaki kuwa afisa habari wa DTB.
DTB.
And the bad luck, ukomo wa DTB nao ulitokea tu ghafla tu.
Mm. Ghafla.
Kwa hiyo nikawa sina tena kazi.
Na ulivyoondoka DTB ulishtusha wengi na wengi wakazungumza, kila mtu akazungumza la kwake.
Yeah.
Uliondoka kwa namna gani DTB? Na naambiwa zilitokea figisu nyingi sana.
Football ina figisu sana kama hivi hivi kwenye media.
Mm. Mm.
Na maana mimi DTB mimi nilikuwa afisa habari, lakini nilikuwa afisa habari Fountain Gate kama unakumbuka.
Ndiyo, nakumbuka ndio.
Nimefanya Fountain Gate na mzee Makau, very good guy. Na mimi Makau hakuwahi kunifukuza vile vile.
Mm.
Nilimwambia brother, nimepata channel Dar es Salaam na kwenda. Kweli Juma, ni nzuri. Hapa ni nyumbani, unaweza ukaja, just go. Akanipa baraka. Kwa hata nilipokuja, Mheshimiwa Mwigulu aliniita yeye. Njoo nyumbani, tukaenda tukazungumza, unatakiwa uwe hapa kwa afisa habari, tunataka tupandishe hii timu.
Ndiyo.
Na mimi tukakaa kina Muibu, tukaanza kupambana, jamaa mmoja aitwa Sylvester, hiyo DTB kutengeneza hizo katiba yake, vikao tunafanya mahotelini, na timu ilikuwa nzuri, akina Tambo tulikuwa tunapendana na nini, na walikuwa wananilipa, by the way, walikuwa wananilipa vizuri that time.
Mm. Mm. Ndiyo.
Tukapanga tu kwenda kucheza Mwanza. Ilikuwa ni mechi ya FA dhidi ya Mbao.
Mhm.
Wengine tulichelewa kwenda, timu ilitangulia. Kwa kesho yake nikapanda kwenda, nikaaga ofisini, nikaenda. Nafika Mwanza pale jioni, nimefika usiku sana, gari itusumbua njiani.
Mm.
Usiku nikalala, asubuhi tunaenda kwenye mechi. Na maana hata wachezaji hatujaonana na mtu yeyote, unaona viongozi tu palipofikia, na mimi chupa changu kilikuwepo.
Ndiyo.
Asubuhi tukapanda gari tukaenda kwenye mechi mchana. Bwana, hii haikuwa riziki, tukafungwa ile mechi na Mbao. Mbao ilikuwa ndogo, huwezi kulinganisha na usajili uliofanyika kwa DTB.
Mhm.
Sasa mimi tunatoka Kirumba, nikamwambia niacheni mjini hapa, nishuka naenda Maina kusalimia sister.
Mm.
Akaniambia no, kuna kikao kinatakiwa tukafanye, tunarudi Misungwi, na Misungwi ni mbali.
Yaani nje kabisa ya mji.
Ni nje ya mji. Na kasema basi ngoja twende.
Mhm.
Tulipofika pale ndo ikasomwa jamani, kwa sababu tulikuwa tumeenda karibia na Krismasi na tulikuwa tuna mechi zaidi ya tatu, ukiachana na hiyo FA kulikuwa na mechi zingine za ligi. Kwa hiyo Dar es Salaam tulikuwa tunarudi tarehe 5 mwaka unaofuata.
Mhm. Ndiyo.
Kwa akasema jamani, tutakaa huku muda mrefu kwa kikao hicho kilichofanyika. Tutakaa huku muda mrefu, kwa kuna watu wanatakiwa kurudi Dar es Salaam ili kupunguza bajeti ya huku.
Mhm.
Ndio hicho kikao. Kwa hiyo tukasomwa watu 6. Nilikuwepo mimi, akasomwa CEO mwenyewe Muibu ambaye alikuwepo, akasomwa marehemu Kalambo ambaye nadhani pia na baada ya pale aliugua akafariki kutokana na sijui, lakini tuliondoka kama watu 6, kocha wa magolikipa na nini. Tukaambiwa mrudi mpewe, tukimaliza kusoma hapa muonane na Mhasibu.
Da.
Yes, sasa mimi nikamuona mhasibu akanipa hela yangu ya Dar es Salaam, nikasema no, no, siwezi kuja Dar es Salaam na ni Christmas, naenda wapi? Nyumbani kwetu Rorya. Kwa nilienda nyumbani kula sikukuu, nikawa najua tutarudi Dar es Salaam tarehe 6 tutacheza na Mashujaa.
Kwa kwangu mimi nikasema nikae, lakini wakati huo mimi ni watu ambao tulifight kuleta wale GF Truck.
Ndio.
Kwa hiyo GF Truck walikuwa wanatoa mchezaji bora wa kila mwezi. Kwa hiyo nilisema siwezi kurudi Dar, nisubiri mwisho wa mwezi nikitoka tu Rorya na kuja Mwanza tunakabidhi zawadi ya mchezaji bora.
Mm. Bora. Mhm.
So ndo nilivyoenda Rorya, ndo hiyo siku mbili tatu naona mitandaoni, unajua tena waandishi. Oh, watu wametimuliwa, washafukuzwa. Ah, mimi naona tumefukuzwaje? Mbona sisi tumeambiwa tu turudi, tutakutana kwenye mechi ya Mashujaa.
Mm.
Nadhani ndo haikupita kama siku mbili tatu, na muda huo nampigia mwenyekiti, mzee, ndo naona mtandaoni hiyo kina Nasibu Mkomo wameandika na nini. Mbona naona mtandaoni tumefukuzwa vile? Anasema no, kwani nyinyi tumewafukuza? Nikamwambia hapana, tumeambia mrudi tutakutana. Hayo ni maneno, lakini kumbe it was like a plan. Walikuwa tayari kama watu walisha plan na wala utakiwi kushindana na vitu kama hivyo. Ni mwisho wa riski ilikuwa imefikia pale.
Mm.
Nilifanya 3 month nadhani, 3 month 4 hivi. Kwa hiyo baada ya pale na baada ya pale siku hiyo naamka asubuhi tu najiandaa kwenda, nimesha share kwamba tutacheza na si Pamba si nani wale, nakutana na barua ya mwenyekiti, nafungua, bwana tumesitisha.
Mm. Mm.
Na mimi ndo nilikuwa mfanyakazi pekee nilikuwa na contract.
Mm.
Nilipambana nipewe contract kabla sijaanza. Nikakutana na message kwamba tumesitisha makubaliano kutokana na kwamba hujatimiza majukumu yako. Sikuweza kujua majukumu gani sikutimiza.
Mm.
Sasa nimekaa nafikiria, napigiwa simu na wale sita tuliorudi, kasoro tu Muhibu Khan. Wale sita wote tulirudi, kila mmoja alipewa hiyo barua, mpaka yule mzee Kalambo ambaye yeye alikuwa hajafika, kwa sababu nilikuwa nawaza hii mechi tulipofungwa, lakini huyu mzee Kalambo alibaki da, alikuwa anaumwa, anatarajia aje hiyo wiki, naye akapata ile barua. Nikasema maybe watu walikuwa wameplan sisi tufanye nini?
Na muondolewe, mpunguzwe
Tuondolewe na tuweze kubaki, wabaki wengine. Na hapo hapo ndo nikamwambia mzee wangu, mimi hapa sina kazi na Times nilishaandika barua ya kuacha, naomba nirudi Dar es Salaam haraka kusaka kazi.
kazi. Mahusiano yako na Mheshimiwa Mwigulu baada ya pale yako vizuri mpaka sasa?
Mimi kwenye maisha yangu yote ya kazi sinaga ukaribu na sinaga urafiki na mtu yeyote kwenye kazi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ukiuliza marafiki zangu, yule rafiki yangu ambaye anaweza kunitembelea nikamtembelea, sijui ni mmoja tu, na I don't think, yani sio mtu ambaye nakuwa na rafiki.
Mm.
Lakini ni mtu ambaye nikifanya kazi na wewe utanienjoy.
Mm.
Nakuwa friendly, tunafanya kazi, tunacheka, tunafanyaje, lakini baada ya kazi kuisha mimi naendelea na mambo yangu.
Ndiyo, ndiyo. Yeah. Kila mtu na mambo yake.
Kwa hiyo Mwigulu is my friend. Hata kuna wakati nilikuwa namwambia mzee, nimeona usajili chuma fulani, ananitumia message, hey comrade, yuko vizuri yule. Lakini kuna wakati baada hata mkataba kuisha niliongea naye, kuna vitu aliniambia siwezi kusema kutokana na watu walivyokuwa wanapeleka maneno na nini, lakini aliniita njoo, nilienda pale, kuna hela alinipa kidogo, kwa sababu ule mkataba na mimi nitaka sasa nianze kwenda si kwenye vyombo vingine, kwa sababu nilisitishiwa mkataba ghafla.
Mm. Mm. Mm.
Kuna Mheshimiwa Ridhiwani, mmoja wa watu ambao pia ni rafiki yangu, ananiambia bwana, usifanye hivyo, take it easy, you know, mpira ulivyo.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hiyo Mwigulu mahusiano yetu ya kuendelea sana mpaka leo.
Mm.
Ni mtu ambaye tukikutana atanifahamu kwa sababu ananijua, lakini hatukuwahi tena kuwa na kitu chochote na siwasiliani naye.
Ndiyo, ndiyo.
Labda kama siku nyingine tutakutana kwenye kazi hiyo, nani sasa ndo inarudi tena.
Sawa sawa. Ndio itarudi tena.
Yeah.
Tukiachana na masuala ya media kwa sababu story ni nyingi sana Juma. Una ukaribu sana Wallace Karia. Kulikuwa kuna safari moja ilitokea Uganda. Nilikuwa na Uganda kama sikosei, mkaenda kule. Ulipofika kule wakakuambia kwamba umeihujumu timu ya taifa kwa kuwa ulivaa jezi ya timu ya taifa ya Uganda kabla ya mechi ya timu ya taifa haijacheza, na ukatokea mtafaruku mkubwa kweli kweli. Hebu tuambie ilikuwaje?
Kwanza namshukuru Karia kwenye uongozi wake, mimi ndo nimepata pia safari nyingi.
Mm.
Yes, na mimi ni mmoja wa watu ambao walisimama na Karia tangu anachaguliwa. Ananiheshimu kama mdogo wake.
Mm. Mm.
Kuna muda atanipigia simu muda wowote, akiona nimeandika kitu atagomba, atafanyaje, na mimi kuna wakati nampigia simu namgombeza.
Mm. Mm.
Hivyo na president hapa sio, lakini hata hiyo safari yeye ni mmoja wa watu walisema tuende kule na tulienda, na mimi ninafahamiana na watu wengi. Mimi ni mwandishi maana nafahamiana na watu wengi sana.
Mm.
Watu wanaweza wasione either, lakini wataelewa tu.
Mm. Mm. Ndio.
Fahamiana na watu wengi. Na kule Uganda kuna dada anaitwa Asha Komugisha, ni rafiki yangu sana, mwandishi mkubwa.
Ndio.
Tulipofika kule kulikuwa na festival moja wanafanya.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda kwenye hiyo festival, ndo walikuwa wanafanya maandalizi yake.
Mm.
Kwa nilivyoenda pale nilikuwa nimevaa jezi ya Tanzania.
Mm.
Nikakuta wana print jezi za Uganda kwa ajili ya mechi. Mechi ilikuwa ni kesho yake, sio siku hiyo nadhani, ilikuwa ni asubuhi. Kwa nilipofika pale, Asha yule alikuwa anapenda ile jezi yangu ya Tanzania.
Mhm. Mkabadilishana.
Akaniambia nakupa ya Uganda. Nikamwambia sawa, na mimi nakupa. Na wakati huo ndo Azam walitoka kule kucheza mechi fulani na timu ya Uganda, waliofunga Azam.
Mm.
Kwa akanipa, asikuvaa ile jezi, tulishika. Akasema tupige picha, ananipa na mimi nikawa nampa.
I think mimi mwenyewe ndo nilifanya kosa kwa sababu baada tulipiga tu kuishika alivyonipa nikaikunja, nikakunja kunja nikaweka nitakuja kuvaa wapi?
Tanzania.
Tanzania. Nikaenda kuchukua nguo jezi nyingine ya Tanzania kuvaa ya blue. Sasa wakati nimepiga ile picha nilituma kwenye group moja inaitwa Sport Report. Nikamtaga Filipo Alando ambaye alikuwa ni meneja, nikamwambia Filipo, niko huko Uganda bwana, nimepewa jezi namba 10, huyu namba 10 wa hii timu aliwafunga wiki hii. Na jioni, kwa sababu ulikuwa huwezi kuvaa jezi ya Uganda afu uwe kwenye gari ya Tanzania, kwa sababu wote tuko hoteli moja, gari inatutoa hotelini kwenda How comes uvae jezi ya nchi nyingine na ukae na hao?
uwanjani.
Tulikuwa waandishi wote wanaokumbuka, tulikuwepo mpaka tukaenda kwenye ile mechi na tulitangaza ile mechi na iliisha, ile jezi sikuvaa. Lakini mechi ilivyoisha tu, ndio kwa sababu ile nani nilituma kwenye ile group, watu wakaforward, wakawa wana forward sasa, wanadhani walimfuadia na Karia kwamba huyu jamaa mlienda naye mbona amepewa jezi ya Uganda, lakini hakuna picha ilionyesha nimevaa ile jezi.
Karia.
Kwenye kuishika ndo watu wakaitafsiri kwamba mimi nimeenda kule nimechukua jezi. Sasa natoka hotelini hivi nakuta Karia kanitumia ile picha na maelezo, Juma vipi tena mbona umefanya hivi? Nimeambiwa ulivaa hii jezi kabisa. Sasa niko barabarani namwandikia no, sikuvaa. Mwizi akaja akachopoa nani simu yangu barabarani. Kwa hata maelezo hayajafika.
Pole sana.
Kwa hiyo by the way nilirudi hotelini nika kesho yake nikaenda benki pale nikachukua hela nikanunua simu. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kuiaccess hata hivyo. Mpaka nirudi huku nirudishe line. Yaani imenichukua muda mrefu ili nije nijielezee huku tayari watu washanipopoa It was like that, lakini baadaye niliponunua nikampigia Karia, niliongea naye akaniambia nimekuelewa na nini.
Sawa sawa.
Ilibaki hivyo na sikutaka tena kuja kuelezea watu ilikuwaje kwa sababu mwingine alishaamini kwamba nilivaa, basi nikasema it's okay.
Juma, na kuna safari nyingine kama sikosei ilikuwa ni Kenya. Huyu unaweza ukanirekebisha kama ni Kenya ama Uganda. Ulisafiri na Wallace Karia hakuwepo kwenye hilo gari, mlisafiri na gari kama sikosei. Mlipokuwa kwenye gari, kwenye ni gari kama sikosei. Na wewe ndio ulikuwa umepelekwa na TFF. Mkiwa kwenye gari kule ukawa unachatisha watu, unamsema Wallace Karia kwa watu waliobaki Tanzania, unamsema amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya hiki. Mwisho wa siku zile messages zikamrudia Wallace Karia ambaye yeye ndo hakusafirisha kule.
No, hiyo sijui. Sijawahi kuisikia. Story yote ya nje ambayo tumesafiri, nadhani hiyo ya Uganda ambayo ndio hiyo nimeelezea.
Ambako mwisho wa siku walikuja wakushusha wakwambia bwana, usafiri mwingine.
No, ilikuwa ni yani hiyo hiyo ya jezi. Yani ilivyokuwa si kesho, si nimeshaibiwa simu na kesho yake ndio watu wanatakiwa warudi Tanzania. Sasa kwa sababu sikujielezea na wao wajui ilivyokuwa, walivyonitumia na kuona nimemjibu, ndo wakatoa maelezo kwa dereva kwamba sasa mimi nitafute gari nyingine, yani nisipande hiyo gari kwa sababu jana yake si nilivaa jezi kwa maelezo ambayo yeye alipata. Sasa na mimi sina simu, sina access yoyote. Sasa ndo tunaenda kupanda gari, wakasema bwana, si nimeambiwa wewe usifanye nini?
Usipande.
Usipande. Sasa mimi nasema nabakije huku? Na simu nimepoteza, hata niwasiliane na watu ofisini wanitumie. Kwa baadaye ndo nikamfuata, nadhani Mgoi, nikamuelezea, alikuwepo pale, nikamwambia bwana, na Ndimbo pia, nikamwambia bwana, kuna moja mbili tatu, sikuvaa hii jezi, lakini simu nimeibiwa, siwezi, nilikuwa nampa president maelekezo lakini nimeibiwa simu. Kwa hiyo ninachoomba mimi nirudi Tanzania kwanza, kwa sababu mkiniacha huku mtakuwa mjasaidia chochote. Mgoi ndo, kwa sababu president alishaondoka na aliacha yale maelekezo, lakini Mgoi ni mtu poa sana, alimwambia dereva Haji Juma aende, mrudi wote. Ndo nilirudi. Kwa hiyo inawezekana hiyo story ndo ulikuwa unachanganya, lakini safari ambayo nimeenda naye nyingine ni ya AFCON. Tulikuwa na hakuna shida yoyote. Ilikuwa ambayo tulienda wote ni hiyo ya Uganda, ambao ndo asubuhi sasa walikuwa hataki mimi nipande hiyo gari, lakini baadaye tuliweka sawa.
Juma, unasifika kwa kuwa mtu ambaye umenyooka. Tedi umechafua, Tedi umechafua kweli. Na mara nyingine huwa inakuletea shida na mkanganyiko kwa baadhi ya viongozi. Hiyo unaichukuliaje?
Ni kweli, na mwisho wa siku sasa hivi na muda mrefu kidogo sasa nimekaa kwenye microphone na nimekaa kwenye hii kazi, nimeshajifunza, nimejifunza aina ya watu wa mpira. Unajua ukiwa unaanza kazi huwezi kujua. Mimi nimewahi kuandika story ya watoto wa Tanzania waliochukua kombe, wale walioendaga wa mtaani wa Brazil. Niliniletea sana shida kwa sababu niliandika ile story na alikuwa na wadhamini wale watoto ni mtu ambaye ana hizi sheli za Moil. Anaitwa Altaf Mansur, anajua ile kesi ilikuwa nzito sana, mimi kidogo iniletea shida. It was like that. Lakini baadaye nikajua watu wa mpira walivyo. Watu wa mpira ukiwa na msimamo sana wanakusema, watakutenga. Ualikwi, uende kwenye kazi zao. Lakini wanaelewa unachofanya.
Kwa hiyo kuna wakati unakuwa unaishi nao kinafiki, ndio ninachofanya kwa sasa.
Ndio.
Yani kuna siku hizi kidogo nimelegeza msimamo. Mimi nina msimamo, tena nina msimamo, nikiamua kukaa na msimamo wangu naweza nikarudi Musoma. Kwa hiyo at the end of the day nilifanya msimamo wakati niko Mwanza na hata Dodoma wakati fulani nakuwa na msimamo. Kuna wakati naona huu msimamo hapa nilegeze, nalegeza, lakini nikwambie umewahi kuniletea sana shida. Ninapigiwa simu, taarifa zingine zinakuja mpaka mimi. Kuna watu walikuwa wanakuja ofisini wanamwambia bosi, huyu afukuzwe kazi. Niliwahi kufanya story moja ya keshi ya kashi ya wale Stand United, mpaka Jembe mwenyewe kanipigia simu, but he was a good person, anaachia majukumu kwa kwenu ninyi mmalizana. Anaambia muongee, mtaelewana. Huyu Bwire mkurugenzi wa Alliance amewahi kunifukuza mimi kwenye press kwa sababu jana yake alisikia, anamwambia no, no, no. Hawa watoto wakina Balama Mapinduzi wakina nani hawa watakukimbia, hauna contract nzuri, lakini hakupenda. Sasa waandishi nao ni wanafiki. Wakiona mtu mmoja unapopolewa wanafurahi, wanakuona huyo si anajifanyaga mjuaji. Lakini baadaye yule Bwire alikuja kugundua nilichomwambia kwamba wale watoto wanaondoka, na waliondoka karibia wote. Hakuweza kuwatafuta wale waandishi, alinitafuta mimi. Juma nisaidie, kwa sababu alikuwa anajua msimamo wangu. The same na Simba na Yanga. Mimi nimeshaharibu mahusiano na watu wa Simba, nishaharibu mpaka na watu wa Yanga. Nishapatana na baadhi ya watu wa Simba na wengine nishapatana na watu wa Yanga. Mpaka sasa hivi kuna wengine hatupatani, wengine mnapatana. Mnapatana kidogo mnagombana kwa sababu ya hiyo misimamo. Na mimi niko hivi, nikiwa nafanya hii kazi ya uandishi, kuna wakati naweza nikakusema tu, nikaamua kukusema vizuri, nikakupamba, yani ni kama nikakumwagia sifa, labda nikakulinda. Lakini mimi nikikaa baada ya siku ngapi roho inaniambia hapana, hicho unachofanya sio.
Unageuka.
Naona yani kingine kikija nitakwambia ukweli, nitasema no, no, siwezi tena.
Kinakubonda.
It's like that. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa ikileta shida, lakini tushajua yani siku nyingine unalegeza, unakaza kidogo, ukiona ukikaza sana mama unataka kuna nini, unakwenda nao hivyo hivyo.
Katika misimu ambayo Simba walikuwa wakifanya vizuri, misimu minne iliyopita, ulikuwa unawapamba sana mitandaoni. Hata kwenye sehemu ambayo unapaswa kuambia ukweli, ulikuwa unapamba. Hata kwenye sehemu ambayo mchezaji hafanyi vizuri, ulikuwa unapamba tu. Hata kwa sasa hivi pia kuna baadhi ya wachezaji tunaona hawafanyi vizuri ama hawajaonesha kiwango, lakini bado wewe ni mtu wa kupamba tu. Na mwisho wa siku tunaambiwa wewe ni mtu ambaye unapokea pesa. Ukipokea pesa upande huu utapamba. Wasipokupa pesa upande huu ukikupa pesa utapamba. Hizi shutuma ni za kweli?
Uandishi wa habari haujanilipa kama nilivyokuambia tokea mwanzo. Na viongozi wa Simba na Yanga hawezi wakanipa pesa eti ndio utanilipa kwa leo. Mimi bado na dream ndefu sana ya uandishi wa habari. Yaani I feel kupiga gap kutoka hapa kwenda sasa kwenye mipaka mingine, kufanya makubwa. Kwa hiyo ukiona napamba, wakati mwingine kuna shari naepuka. Unaona eh? Ukiona nimepamba sehemu ambapo hata wewe ukisoma unaona ndio mbona Juma leo kapamba hapa. Ni kuna sio natafuta, kuna shari tu na kikwepa.
Kuna kitu natafuta.
Watu wa mpira wananongwa sana. Na bahati mbaya ni watu ambao hamwezi kujibizana nao kwa hoja. Wao watataka kukufukuzisha kazi, wao watataka, yani wao wanataka wewe maisha yako yawe vibaya. Lakini kama watu wa mpira tungekuwa na watu wa mpira ambao wanataka kuona hoja ya ulichokiandika, tungekuwa tuwasifii watu. Kama watu wako tayari, kada yetu ya uandishi ndio unaweza kubadilisha watu. Unabadilisha watu wa aina gani? Mimi leo nikikaa hapa tukianza kusema no, Yanga hichi mnachokifanya sio. Unajua kitakachokuja? Watu watakupigia simu, watu wata screenshot watakutumia, hii ni mambo gani hii? Au mtu ataona hawezi kukufikia, ataenda kwa bosi wako. Ita depends na upstairs ya bosi wako. Anaweza akamwambia huyu wakati huyu jamaa tutakuwa tufanye kazi na ninyi. You see? Tutakuwa tufanye, yani mtu anatafuta mazingira wewe ufukuzwe kazi, familia yako ife njaa.
Ufukuzwe kazi.
Sasa mwisho wa siku unafanyaje? Si karibu hapa, mwambie hii nzuri, mwambie safi. Sasa yeye kule akikaa anaona safi, kumbe anachotengeneza ni kesho yake ambayo hichi hichi anachokiruka hapa kitarudi katika mazingira mengine. Kwa hiyo mimi ukiniona na wakati mwingine nimesifu sana, hakuna pesa nimepata, lakini unaamua tu wakati mwingine usigombane na watu, kwa sababu ukweli siku zote hakuna anayependa ukweli.
Kuna jambo unaliepuka. Sawa sawa. Kuna kipindi akaunti yako ya Instagram ilipotea, ilikuwa imefikisha takriban followers 20,000 kama siku zaidi ya hao, na tayari ulishapata deals mbalimbali. Lakini pia kipindi hicho hicho ukapata janga jingine tena la kupoteza akaunti zako za benki, na ni kipindi ambacho ulikuwa ukisema, ulikuwa ukiponda sana Simba.
Na taarifa zikaja nyingi kwelikweli kwamba watu wa Simba na Yanga ndio wamefanya vitu hivyo. Ni kweli uliwatambua watu hao?
Sikuwatambua lakini nilipotezea. Ishapotezea na maisha yanaenda Teddy, yanaendelea mbele. Mimi nadhani tu akaunti ishapotea sasa hivi na akaunti nyingine na ni kubwa tu. Na cha kumkumbusha yule ambaye anatazama, unajua kuna watu wengine Teddy, wao wengine kuna watu wamenijua jana. Kuna watu wamenijua baada ya mimi kwenda Crown. Kuna watu wamenijua baada ya mimi Manara kuniandika. Kuna watu wamenijua baada ya, yani kuna watu wanakujua kwenye mazingira tofauti tofauti. Lakini kuna mtu ambaye anakujua ukiwa una hustle, anakuona unasogea, anajua capability yangu ya kufanya kazi.
Ndio.
Mimi akaunti zangu kukua na kujulikana huko mtandaoni kwamba nafanya kazi sio kwa sababu ya hizi media za Dar es Salaam. I did before. Mimi ndo mwandishi, mimi mwandishi wa kwanza kwenye hii generation yetu ya 10 to 12 years ago.
Tokea ukiwa mkoani.
Mimi ni mwandishi wa kwanza kufanya international
Interviews.
interviews. Achana na kaka zetu akina Saleh. Mimi nimekuwa mtu wa kwanza kufanya exclusive interview na mtu kama
Mchezaji wa zamani wa Liverpool huyu ambaye sasa hivi anachambua.
yule juzi tu nimefanya na mtu mmoja marehemu huyu wa Ghana, huyu mchezaji amefariki, alikuwa Chelsea. Jina ni toka kidogo nikimkumbuka nita nani. Nimefanya naye for the first time, anajiunga na Chelsea. Exclusive nimefanya na Goran Eriksson. Nikafanya exclusive yangu ya kwanza na rais wa shirikisho la soka la Afrika Kusini, Danny Jordaan. Unaona? Nimefanya naye. Mimi niko mkoani nafanya hizo exclusive na watu walikuwa wanapenda. Lakini pia ukija sasa hivi kuna vijana wengi wanakuja wanakuambia niamini mimi, sijui hii taarifa, si kwenye hizi tetesi za usajili. Come on. Mimi nikiamua kuandika hizi stories za uhamisho wa wachezaji kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, siandiki tu, napiga simu. Na hakuna nchi siwezi kupata namba ya simu. Ninazo mpaka leo, na hata the way sasa hivi tulipo kuna wakati na assist kwamba hii namba hii hapa, pigieni huyo mkurugenzi mmiliki wa AS Vita tujue deal la Mpanzu. Tunatoa nafasi hiyo watu wengine wafanye.
Ndiyo.
Lakini mimi nimefanya hivyo na kitambo, na akaunti yangu ilikuwa kwa sababu hao kina Privadinho kabla hawajaingia huku Yanga walikuwa wanachukua taarifa kwangu.
Wafanye. Kitambo.
Unaona?
Kipindi uko mkoani wewe.
Niko mkoani wanakuja wananitag mimi, na mimi akaunti yangu inakuwa watu wanasema huyu Juma ni nani? And I was calling, sio masiara. Nilikuja kuacha, sio kuacha in search. Nimepunguza kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, unajua, na hii nasema kwa vijana, usibaki kwenye comfort zone kila siku. Hata hii interview unayofanya, usifanye hii interview kwa miaka miwili mitatu. Wewe umekaa tu na nioji, unaoji wengine. Watu wanazoea. You have to think kitu kingine.
Kitu kingine kipya.
Ushaelewa eh? Kwa hiyo ndivyo hama kuja Dar es Salaam nikafanya kidogo Times pale, nikasema no, watu wanapenda mpaka leo naweza kufanya. Nilikuwa nafanya pia hata Crown tunafanya. Lakini you have to think nje ya hapo, unataka ufanye kitu gani.
Nini?
Lakini pia kingine niliona watu wengi wanakuja pia wanafanya sasa. Yaani anaweza asioji, lakini wakawa wanaandika na analazimisha kwenye story yake ni aaminike yeye ndo
Ndo chanzo.
yani yeye ndo chanzo, na mtu mwingine akifanya atakuona kama wewe sio chanzo sahihi, atakuona kama umetoa kwake. Anasema no, huu ushindani kwa mtu kama mimi hapana.
Hapana.
Kwa hiyo unapunguza, unafanya mara moja moja if you wish na nini. Kwa hata akaunti yangu ile iliyopotea ilikuwa kwa staili hiyo. Na mimi pengine wakati ule ningekuwa kwenye media kubwa yoyote, pengine nisingekuwa huyu Juma Ayo wa leo.
Ndiyo. Ungekuwa mbali. Sawa sawa. Ukiachana na jambo hilo, Manara aliwahi kukuandika ni mwaka jana kama sikosei, alikuandika sana, kama siku mbili zilikuwa zote za kwako, unaomba sana pesa kwa injinia. Akaandika vingi sana kuhusiana na wewe, namna ambavyo umekuwa ukiomba pesa kwa viongozi hawa wa Yanga na viongozi wengine wa mpira. Akakuchafua sana, shutuma nyingi kweli kweli. Ila wewe ulisema kwamba unapeleka kesi mahakamani ama unawachia mwanasheria wako atalimaliza.
Na sikusema hivyo. Na nilitania tu kama niliandika hivyo, sikumjibu by the way.
Ndio. Zile shutuma ni za kweli? Ikoje hii?
Nitaongea mambo mawili, la kwanza alafu la pili ni kujibu swali lako. La kwanza, hakuna mtu ambaye haombi kwenye hii dunia.
Hakuna.
Mimi mwenyewe hapa watu wananiomba. Yaani hapa kuna watu wananiomba. Anaweza kuwa ndugu, anaweza kuwa rafiki.
Hata mimi kuna kipindi nilikuwa nakuomba hela.
Ndio, yani hiyo ipo mpaka tunafariki. Lakini nikija hapa nikiexpose kwamba wewe unaniomba hela, mimi nakuwa mtu wa ajabu. Hata serikali inaomba, utasikia serikali imeomba mkopo sijui nchi gani.
Si ni kuomba huko? Mwingine anamuomba Mungu. Kila mtu anaomba. Yaani wewe inategemea unaomba nini. Kwa hiyo kila mtu ni muombaji kwenye maisha yetu ya kila siku. Inawezekana tena nitakuwa mtu ajabu nikisema kwamba sijawahi kuomba. Nitakuwa siko, nitakuwa na nafsi yangu haiwezi kuwa kwa sababu mimi sina, yani manake nipo kwenye kutafuta maisha, kuna wakati nakwama, na binadamu tunafahamiana, tunasaidiana.
Ndio.
Sitaki kusema Manara aombi, lakini sitaki kuamini kama hajawahi kuomba kama binadamu, sio?
Kuomba.
Inawezekana wakati ule Manara anaandika aidha sikuomba, na ninachoweza kukiri sikuomba. Lakini inawezekana baada ya hapo niliomba, au hata kabla ya hapo niliwahi kuomba.
Uliomba. Kuomba.
Kwa hiyo mimi ndio maana hata wakati fulani anasema atatoa nani sijui hizo screenshot, asingeweza kutoa kwa sababu mimi sikuomba. Na kuna viongozi wa Yanga siwezi kutaja, walikuwa watu wa kwanza kunipigia simu, Juma, wala usipanic.
Usimjibu.
Sisi no, si tumetajwa hivi na hivi. No, no, relax. Kwani wewe kuna sehemu umeomba Mungu?
Kwa hiyo inawezekana kuna wale mabosi wake ambao alikuwa anasema unapenda kuwaomba hela ndio walikufuata wewe wakakwambia bwana tulia.
Huwezi jua. Mimi kwangu au viongozi wengine wanasema no, relax. Hakuna mtu ambaye umemuomba pesa.
Pesa tulia.
Kwa hiyo tulia, relax. Na Manara hakuna mtu hajawahi kumcharua kwenye mitandao, kumsema, kumfanyaje. Kama hajawahi kukusema manake hajawahi kuona unachofanya.
Hata bosi wangu aliwahi kumsema.
Yeye atasema tu na ameshawasema wengi na kadhalika, unaona. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi sikuweza inawezekana kuna watu pia na yeye kwa kuniandika, kuna watu walinijua. Any negative you have to think kwenye positivity yake.
Na
Karia anakuambia badilisha negative kuwa yes, yani hiyo changamoto ifanye kuwa fursa.
positivity.
Inawezekana kuna kitu aliniboost, watu wakanifahamu, wakanifollow mimi, account yangu ikawa kubwa, nikawa nafanya biashara na watu wengine. Lakini hiyo reputation ya kwenye jamii alibadilisha kwamba watu wakaona okay, hivyo iko hivyo, sio?
Muombaji.
Lakini mimi sikwenda kufanyaje kumjibu. Lakini kama nilivyosema mwanzo, wote tunaomba, sio? Katika muktadha tofauti tofauti na ambao tunafahamiana nao.
Ndio.
Na mtu akija akakuibia amekukosea, lakini mtu akikuomba ni chaguo lako wewe umpe ama usimpe.
Usimpe.
Lakini mfano kama GSM ana hela au ana Mo ana hela, wewe huwezi kuwa na hela kama Mo au mimi. Matokeo yake hata wafanyakazi wake watamuomba pesa.
Ndio.
Kwa mimi ninachoweza kusema those claims kwa wakati ule, ndio maana watu walikuwa wananifuata nijibu, nasema no, no, siwezi kujibu kutengeneza tension, mimi siwezi kushindana na watu kwenye mitandao. Pia hata kwenye malezi yangu mimi ni mtu ambaye sijawahi kulelewa kwenye mazingira ya namna hiyo, na mimi sio Mswahili kwamba nije kwenye mitandao.
Ndio.
Kwa hiyo sikuomba, in short sikuomba, lakini naweza nikakwambia kwenye hii interview kwamba nimewahi kuomba, sio hata watu wa Yanga, inawezekana hata rafiki yangu kama wewe, kwa sababu naamini kwenye maisha yetu ya kila siku tunategemeana, na hata wao watu wa Yanga inawezekana kuna kitu wamewahi kuniomba, sio?
Ndio. Tunategemeana kabisa.
Inawezekana wasiniombe hela kwa sababu wana hela, lakini wanaweza kuniomba kitu kingine kwa ajili wana tuna shida ya kitu fulani.
Ndio,
Watu wakakuomba, sio?
kabisa. Na mahusiano yenu yakoje? Mlishawahi kukutana ama na Haji Manara ama bado hamna communication baina yenu?
Na nani? Nakumbuka baada ya pale kuna siku moja nilimwalika mzee wetu mzee Manara pia kwenye shughuli, alikuja pia. Mzee Manara hakuja, lakini Haji alinipigia simu akanitukana pia kwamba kwa nini nimemwalika babake. Sikumjibu by the way. Very positive. Lakini ile kukutana, nadhani tukutana kwenye msiba wa nani? Nilimuona kwenye msiba wa yule kiongozi wa Azam, coach aliyefariki tukazika hapa Kinondoni.
Kwa hiyo kocha makipa.
Coach, yes, yule daktari Mwankema.
Ndio, daktari ndio.
Yeah. Hatukuweza kuongea naye chochote. Kwa hiyo naamini tutakutana wakati mwingine kwenye haya mambo yetu ya football. Mimi niko okay. Yaani mimi ninaendelea na maisha.
Na amerejea sasa kwenye football, bila shaka mtakutana.
Namtakia kila la heri na tutakutana kwa sababu sisi kazi yetu ni wao. Yaani sisi ili stori zetu ziende ni wao wanatupa, na wao ili mambo yao yaende ni sisi, sio?
Ni wao. Ndio.
So wala mimi sina tatizo naye, na mimi nilichosema tu kwamba unajua kwa mtu mwenye hofu ya Mungu na ambao umelelewa vizuri, mimi wazazi wangu wamelelewa kwenye dini pia, na kuwa na kiasi na kuheshimu watu. Lakini mamangu aliniambia, mwanangu, unapoenda mjini, chochote unachomfanyia mtu kwenye maisha yako ujue unajifanyia wewe.
Ndio.
Yani ukiwabulu watu leo, ipo siku lile litarudi, either lisikurudi ama uzao wako. Kwa hiyo mimi Naamini kabisa kwamba kama yeye anafikiri yuko sahihi ama kuna kitu chochote ambacho amewahi kutenda kama kiko sahihi hakiko sahihi, Mungu ndio Bwana atamlipa mtu kadiri ulivyowatendea watu wengine.
Watu wake kabisa.
Kwa kikubwa tu ubaki kwenye comfort zone yako na uwe mtu ambaye ni mwema kila wakati.
Unapenda sana kupiga picha na wasichana warembo, Juma. Na mara nyingi kampani yako kubwa imekuwa ikionekana ni binti warembo. Sijajua kwa sasa hivi kama mbadilika, lakini bado.
Napiga bado. Ila sasa hivi
Unapenda sana marafiki wa kike?
yeah, napenda marafiki wa kike kwa sababu ni nadra sana mtoto wa kike kunionea mimi wivu wa maendeleo.
Kwa nini?
Yaani wewe ni nadra sana. Yaani wewe ufikiri kwamba mimi Juma nitakii mema nifanikiwe. Ni wachache sana kwa sababu ya huo tofauti wetu wa kijinsia. Wanaume wenyewe kwa wenyewe ni kama nyinyi wanawake wenyewe kwa wenyewe. Ni ngumu sana mtu kuona wewe unafanikiwa ambaye ni jinsia yako. Lakini wewe ukiona kufanikiwa, mimi nitakusema tu kitu fulani hivi, ule uwezo wake sio, lakini siwezi kuumia kama ambavyo mimi naweza nika wa kiume, wa kiume.
Kwa kiume inavyokuwa.
Kwa hiyo at the end of the day, sipendi sana kufanya hivyo, kuwa nao karibu.